Ni nani ambaye huwa anaenda kazini siku ya Pasaka? Awe Mkristo awe asiwe Mkristo, maana yake tayari jina la Yesu ni kuu kuliko majina yote duniani. Haleluya! Sasa kwa kufufuka kwake Yesu tunapata ushindi. Tuliweza kuona Yesu aliteswa, na baada ya kuteswa akafa, na baada ya kufa akazikwa, halafu siku ya tatu akafufuka. Maana yake maandiko yaweze kutimia, lazima haya mambo yatokee kwa sababu ya ukombozi wa ulimwengu. Unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini Yesu alikufa? Ili neno lake na maandiko yake yatimie katika Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asifanye nini? Bali awe na nini? Haleluya! Uzima huu tunaupata wapi? Uzima huu tunaupata pale msalabani. Lazima damu imwagike iweze kutuletea ukombozi, iweze kuleta ondoleo la dhambi, iweze kuleta ukombozi kwa mtu ambaye Mungu alimpenda sana na alimuumba kwa mfano wake, na leo hii akamleta mwanawe wa pekee. Naomba uandalaini pale wa pekee, kwa sababu unajua namna ya upekee ulivyo. Fikiria wewe ungekuwa una mwanao wa pekee umtoe kwa ajili ya watu wengine ambao sio ndugu zako, ambao hawana kabisa uhusiano na wewe, lakini kwa sababu ya upendo. Na huu upendo unatokana na vile ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu, akamtengenezea mazingira mazuri ya kwamba afurahie uumbaji wake. Lakini pale shetani alipokuja kumdanganya mwanadamu, tunaona chanzo cha dhambi kiliingia katika bustani ya Edeni, na wote tukanajisika, wote tukawa dhambi. Lakini Mungu hakupendezwa na hicho kitu. Alitamani wanadamu waishi maisha matakatifu. Alitamani wanadamu ambao amewaumba kwa mfano wake wayatende mapenzi ya Mungu. Mwisho wa siku wakasikiliza sauti mbaya ya shetani ambayo iliwapeleka kwenye matendo maovu ya kuwatenga mbali na Mungu. Na ndipo Mungu akaendelea kugundua kwamba huyu mwanadamu amedanganywa na shetani, lakini bado ninampenda. Lazima nimtoe mwanangu wa pekee Yesu Kristo ili dunia iweze kurudi kwenye kusudi la Mungu. Na hilo kusudi litaweza kurudi vipi? Lazima Yesu ilikuwa aje duniani. Kumbuka kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, aliacha enzi yake mbinguni. Nani mtoto wa mfalme angeweza kuacha enzi iliyo kuu kuliko enzi zote? Akazaliwa katika mwili, akaja. Katika kuzaliwa kwake tu alipita katika changamoto nyingi. Alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, maana yake aliacha utukufu wa baba yake akajishusha mpaka zero. Kuzaliwa katika hori la ng'ombe na baadaye akakua mpaka kufikia miaka 33. Biblia inatuambia Yesu aliendelea kufanya hiyo kazi, na kwa kusudi la Mungu na kwa maagizo ya Mungu ilimlazimu Yesu achukue laana kwa ajili ya ulimwengu. Ndipo pale alipopelekwa kuteswa. Tukisoma katika kipindi chote cha Kwaresma, tumefunga siku 40 ambazo Yesu Kristo alifunga na kupelekea namna ya kujiandaa katika kipindi kigumu ambacho hakijawahi kutokea cha mateso ya yeye kubeba laana ya ulimwengu. Biblia inatuambia Yesu Kristo alifanyika laana. Vile vitendo viovu vinavyofanywa na wanadamu vinavyopelekea laana mbele za Mungu, hivyo ndivyo Yesu alivichukua, akafanyika laana, akabeba madhaifu yetu, akapigwa, akafa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Na ndio leo tunasherehekea kufufuka kwake Yesu Kristo. Ninaomba katika maisha yako usisherehekee tu kama desturi, kama mila na desturi za Tutafanya moja mbili tatu, tutafunga Kwaresma, tutaenda Ijumaa Kuu, tutaenda kwenye ibada za wiki takatifu, lakini kiwe kipindi cha kumtafuta Mungu na kusogeza hatua nyingine ya kiroho ambayo itakusaidia kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu hakutamani aende motoni, lakini kwa sababu Ibilisi muasi aliasi na akaambiwa tangu siku hiyo amelaaniwa na ziwa la moto linamsubiri, anatafuta watu wa kwenda naye, anatafuta wapambe wa kwenda naye. Kwa hizo dhambi ambazo zinaendelea katikati ya ulimwengu, katikati ya wanadamu, katikati ya Wakristo ambao wanaitwa wafuasi wa Kristo, sio kusudi la Mungu, ni mpango wa shetani apate watu wa kuungua naye. Usiwe katika mmoja wa fungu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika injili zote tumeweza kuona, ninaomba tuzingatie katika huu mstari wa Mathayo 28:6. Yako maandiko mengi yanayotuelezea kuhusiana na namna Yesu Kristo alivyoteswa mpaka akafa akafufuka. Lakini tukumbuke kuwa huyu ni Pasaka wetu. Pasaka wetu maana yake ni kafara iliyotolewa kwa ajili ya mwanadamu. Kipindi cha Agano la Kale watu waliwekewa taratibu. Tunaposema Torati ni sheria ambazo ziliwekwa kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila jambo lina utaratibu fulani, na mtu atakapokiuka maana yake atastahili adhabu. Adhabu hiyo itasomwa katika sheria ya nchi ambayo imewekwa, ili huyu mtu aweze kupatiwa adhabu kwa sababu amekiuka taratibu na mapenzi ya Mungu. Na kwa kipindi hicho watu walikuwa wakitoa sadaka ya wanyama ili wachinjwe, damu imwagike, ili ule mnyama akateketezwe kufidia adhabu ambayo wewe ungeitoa, kufidia kichapo ambacho wewe ungekula. Na maeneo mengine adhabu zingine zilitolewa kwa sheria kwamba mtu huyu mfano akivunja sheria fulani, akizini, apigwe mawe mpaka afe. Mtu huyu akivunja sheria fulani anyongwe. Na ilikuwa inafanyika hivyo, na watu walikuwa watii kwa sababu wanajua nikikosea tu imo, kama kunyongwa, kama ni mawe, kama ni kufungwa jela, kama ni nini, ulikuwa unatumikia hiyo adhabu wewe mwenyewe. Kipindi kikawa kigumu sana. Sio kwamba Mungu alikuwa haoni, lakini kuna utaratibu yeye kama Mungu alikuwa anauandaa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu ili aweze kurudi katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mchakato huu ulivyokamilika, ndipo tuliona Yesu alipozaliwa mpaka kipindi cha kuja kuteswa, kufa, kuteswa, kufa na kuzikwa na kufufuka. Hiki ni kipindi cha Agano Jipya. Katika Agano Jipya tumeweza kupata nguvu ya msamaha kupitia msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba Pasaka wetu ametolewa, pamoja na kwamba haujawahi hata kuchinjwa kidole ufidie dhambi ambayo umefanya, lakini bado unaishi katika dhambi. Pasaka wetu ametolewa ili utoke katika dhambi, utoke katika mateso, bado umeng'ang'ana. Ninaomba leo utoke tofauti na vile ambavyo umekuja kwa jina la Yesu. Haleluya. Tusome Mathayo 28 mstari wa 6. Unaweza ukagundua na namna ambavyo Sabato ilipokwisha. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza au ukirudi nyuma kabisa, unaweza kupata mtiririko mzuri kabisa wa namna Yesu ambavyo aliteswa, alikufa, akazikwa na hata kufufuka kwake. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 28:6, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia katika Marko Ile sura ya 16 ambayo tumesoma, asubuhi sana Mariamu Magdalena na wengine waliamka asubuhi kwenda kumpaka Yesu mafuta. Lakini njiani wakati wanaenda wanajadili, wale wanawake waliojawa moyo wa upendo kwa Bwana wao kwamba tukifika pale lile jiwe ukubwa ule, tunaambiwa lile jiwe lilikuwa ni kubwa sana, nani atakayetusaidia kulisogeza? Wakawa wanajadili, matokeo yake wamefika mahali pale wakakuta lile jiwe limevingirishwa pembeni, wakastaajabu ni nini kimetokea. Wakajaribu kuuliza, kujiuliza ni nani amefanya hii. Wakaingia ndani kuangalia, wanaona Yesu hayupo. Vinavyoonekana pale ni vitambaa vile ambavyo walimvingirisha wakati wanahifadhi mwili wake. Lakini wakati wanajiuliza, nje palikuwa na mtu ambaye alivaa vazi jeupe. Bwana Yesu asifiwe. Akawauliza, mnamtafuta nani? Wakamwambia tunamtafuta Yesu. Akawaambia hayupo, amefufuka kama alivyonena. Aliwaambia watangulie wapi? Aliwaambia watangulie wapi? Wakawaambie wanafunzi kwamba Yesu atakutana nao huko, hayupo, tayari amefufuka. Maana yake hii kufufuka kwa Yesu kunaashiria nguvu kubwa ya ushindi, nguvu ya kifalme ambayo iko ndani ya jina la Yesu. Piga kelele kama unaelewa. Mfalme wa wafalme ambaye alitikisa dunia. Tunaambiwa dunia ilitikisika wakati roho inaacha mwili. Mambo mengi yalijitokeza kuashiria huyu ambaye ameangikwa msalabani ni Yesu Kristo mwenye mamlaka yote aliyopewa na Baba wa mbinguni aliye hai, ambaye ndio aliumba dunia. Dunia kwanza ilitanda giza, kulikuwa giza, lakini pia dunia ilitetemeka. Maana yake hata kwa kufufuka kwake, kutaharuki kwa dunia ni kuashiria mfalme wa wafalme ambaye hana mpinzani, mwenye nguvu kuliko falme zingine, amefufuka. Haleluya! Walinzi wale walikuwepo, na kwa umbea wao, wakati Yesu amefungiwa kwenye lile kaburi, walienda kwa kuhani wao wakamwambia, unajua the boss, huyu mtu alisema Bwana siku ya tatu atafufuka. Je, akifufuka na sisi tunalinda pale inakuwaje? Yule mkuu akawaambia wakaimarishe ulinzi pale, lakini Biblia inasema waligonga muhuri lile jiwe. Maana walijidanganya kwa kugonga muhuri, maana yake kutakuwa hakuna namna ambavyo lile jiwe litafanyiwa namna ya tofauti na walivyoweka. Pamoja na kuweka mihuri, pamoja na kukesha na silaha zao, pamoja na kuimarisha ulinzi pande zote, mfalme ambaye ni mwanaume wa wanaume aliyetikisa dunia alifufuka kama alivyosema. Ili andiko litimie, maana yake ililazimika afufuke, lakini nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake iliweza kutikisa dunia, iliweza kutikisa hata lile jiwe. Kwa tafsiri zingine walisema jiwe lilipasuka, na ni bora lipasuke, maana halitaweza kurudishiwa, kwa sababu kuna ushindi ndani ya nguvu ya Yesu, kuna ushindi ndani ya jina la Yesu, kuna ushindi kwenye msalaba ambao Yesu Kristo alichukua madhaifu yote, alichukua mateso yote mwanadamu ili aweze kuwa huru. Yesu aliyamaliza pale msalabani, na aliposema imekwisha, alimaanisha imekwisha. Kwa nini mwanadamu anaendelea kuteseka kama Yesu aliyechukua madhaifu na alisema imekwisha? Maana yake mwanadamu amepungukiwa na maarifa yatokayo mbinguni. Maarifa hayo unayapata wapi? Ni kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu kwa kusoma na kuelewa, kumwambia Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa, lakini kwa kuja kanisani, kuja kwenye semina, kuja kwenye vipindi mbalimbali, hapo ndipo utakapoweza.
Kufufuka kwa Yesu, Yesu alipofufuka alinyang'anya funguo na mamlaka za kuzimu. Kuzimu haina nafasi tena, kuzimu haina mamlaka. Ukitambua hilo utamshangilia Yesu, maana shetani hatakutesa kwa sababu alishanyang'anywa funguo na mamlaka, hana uwezo. Ni vile anavyoleta vitisho na wewe unatetemeka. Haujamuelewa Mungu uliye naye, haujaelewa iko nguvu gani juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia msalaba wa Calvary, ukiangalia nguvu ya ushindi iliyopatikana Calvary, hautakaa uteseke. Utaishi vile ambavyo Mungu anataka uwe, kwa sababu iko nguvu na siri kubwa na ushindi ndani ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na hii inamaanisha nini? Nimesema kwamba ukweli mkuu kuhusu Yesu ambao uliandikwa. Yako mambo mengi yaliandikwa, yako mambo mengi yalitabiriwa, lakini ufufuo wa Yesu unadhihirisha kweli yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu ambaye alibeba dhambi ya ulimwengu, alifanyika kafara. Leo hii hutoi sadaka ya ng'ombe au mbuzi ili uweze kusamehewa dhambi zako. Yeye peke yake alibeba madhaifu yetu. Ni upendo wa namna gani ambao Yesu anatupenda? Ni upendo wa namna gani? Unaweza ukadanganyika, mtu anakupenda, atakupenda kwa macho, hajawahi kutoa uhai wake, hajawahi kutoa, haja sacrifice kwa ajili yako, lakini Yesu amekupenda na akatoa uhai wake ili wewe uweze kupona, ili ukombozi wa mwanadamu uweze kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofanyika limbuko, kitu cha msingi ni mambo yafuatayo ambayo tunatakiwa kuyaangalia. Kitu cha kwanza cha kushangaza au kitu cha msingi, kwa sababu yeye alifanyika limbuko, kuna mambo ambayo yalikuwa yameshindikana kabisa kwa mwanadamu, na sasa ukombozi unapatikana, na sasa wokovu ni bure, kwa sababu kila amwaminie ataokoka. Haleluya. Haleluya kanisa. Shuhuda kwa Mungu kwamba ndiye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu, tunaweza tukasoma katika kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa 13. Petro alipokuwa akishuhudia kwa Wayahudi, hiki kipengele tunakiona, tunasema ninyi nimemuona Mungu amefufuka katika wafu. Haleluya. Kristo alikufa, Kristo sasa amefufuka na Kristo yu hai. Haleluya. Kamba za mauti zilimwachia, kuzimu imenyang'anywa mamlaka, haina nguvu. Kwa nini unaendelea kuishi katika mateso? Kama Yesu amefufuka, kama Yesu alichukua madhaifu ya dunia, amechukua magonjwa, hakuna magonjwa tena. Kisukari hakuna kwa jina la Yesu. Uchawi hakuna. Ukileta uchawi kwa Yesu anakubadilisha ili uweze kuokoka. Hakuna mbingu nyingine utakayoingia kama hautaokoka, kama hautaacha dhambi, kwa sababu Yesu alipofufuka na alipoambia waambie wanafunzi watakutana wapi? Galilaya. Maana yake aliacha maagizo wakati wanafunzi wakitamani kumgusa, wamekuwa surprise, Yesu kafufuka, akawaambia no, usiniguse, bado sijafanya nini, sijapaa. Lakini aliacha maagizo kwamba tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake, tukawafanye watu wasiomjua kuwa wanafunzi wake. Je, wewe kama Mkristo, maisha yako na mahusiano yako na Mungu yamekaa vipi? Maisha yako ya Kikristo yamekaa vipi kusimama katika nafasi yako kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Mungu? Inawezekana umeishi katika mazoea, hilo jambo linalokusumbua, kama ni ulevi, kama ni uzinzi, maana yake hilo ni jiwe, jiwe linalozuia Yesu asifufuke.
Isifufuke ndani ya moyo wako. Yesu anatamani ubadilike. Yesu anatamani usiishi katika mazoea. Yesu anatamani katika Pasaka hii ufufuke na yeye, uache matendo maovu. Lakini Yesu anapofufuka leo, tunapomwadhimisha, tunaposema Yesu yu hai, na wewe ufufuke pamoja naye ukiwa mtu mpya. Yesu awe amekutengeneza, uwe mama bora, uwe baba bora, uwe kijana bora ambaye amejawa ushuhuda wa Yesu. Haleluya kanisa. Ni swali moyoni kwako, Roho Mtakatifu akiwa shahidi na mshtaki wetu Ibilisi akijua unachokiongea au unachokiwaza. Ni ya Mungu. Ni mambo mangapi umetenda kwa muda mrefu ukakosa amani, ukakosa baraka za Mungu katika maisha yako kwa sababu tu hukutenda mapenzi ya Mungu, hukumkubali Yesu kuwa mwokozi na wa maisha yako. Hicho ndicho kinachokutesa. Hayo maisha ambayo unaishi sivyo Mungu anavyotaka uishi. Liko kusudi kubwa ambalo Mungu ameliweka. Yamkini kusudi la kiutumishi, yamkini kusudi la tofauti vile vile ambalo Mungu anataka wewe ukisimama vizuri aruhusu mapenzi yake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba jana kila mwanadamu aliyezaliwa akaja duniani amebeba kusudi la Mungu. Haleluya. Ijalishe umezaliwa ndani ya ndoa au nje ya ndoa fulani. Na leo nitakupa ushuhuda uweze kuelewa nguvu ya msalaba inavyoweza kufanya kazi. Nilikosa kazi kwa muda mrefu sana. Nilifunga kwa muda mrefu sana. Nikiomba kazi nakutana na vikwazo. Vikwazo vingine ni vikwazo vya jinsia. Unapeleka barua ofisini, lakini unamkuta the boss anakuambia tukutane baa tuongee. Maongezi ya ofisini yataongeleka baa vipi? Hicho kitu kilikuwa kigumu kwa sababu nilijua mtego wa shetani. Hii ni tabasamu ya mamba ambayo itanitengenezea matatizo, mawindo. Nikasema no, maongezi ya ofisini yatafanyika ofisini. Baa ni maongezi ya kitu kingine. Kwa hiyo kwa misimamo kama hiyo ilipelekea mara nyingine kukosa kazi, lakini mara nyingine ni shetani tu alizuia baraka zangu. Nilifunga mpaka ikafika sehemu nikasema inawezekana mimi Mungu labda ninatenda dhambi sana kuliko wengine, mbona mimi unisikilizi? Lakini kumbe maarifa yalipungua. Unapoenda mbele za Mungu unaenda kwa hoja gani? Je, una andiko la kusimamia hoja unayoipeleka? Kama Biblia inasema upeleke hoja yako yenye nguvu, ni andiko gani unasimama nalo kuhakikisha Mungu anatakiwa kufanya kile unachotakiwa kufanya? Maarifa yalipungua. Ndipo Yesu akanifundisha jambo, lazima nirudi nikae nijifunze maarifa yatokayo kwake. Ninapoenda na hoja yenye nguvu mbele za Mungu, lazima nisimame na andiko, lazima nisimame na ahadi za Mungu. Kama Mungu ulisema utabariki kazi za mikono yangu, maana yake Mungu unatakiwa unipe kazi. Haleluya. Kama mimi Mungu umepanga nifanye biashara, maana yake liko andiko la kusimamia kwamba Mungu wewe ndiye unifundishaye kutengeneza faida. Kama unatengeneza biashara na unavuna hasara kila siku, maana yake umepungukiwa maarifa. Yesu akuongeze maarifa kwa jina la Yesu. Sasa nilipata vidonda vya tumbo. Baadaye nikaomba maombi ya deadline. Kama ulikuwa hujawahi kuomba, mimi sijui hiki kitu kilitoka wapi, lakini nilienda mbele za Mungu, maombi haya sijawahi kuomba maishani. Nikaomba maombi ya deadline. Nilifunga siku 21 ambazo zilikuwa zinaangukia tarehe 30 mwezi wa 12. Nikamwambia Mungu, nikiomba nafasi ya kusoma sipati. Na wewe ulisema tumshike sana elimu asiende zake, maana huo ndio nini? Nilikamkamata kwenye andiko. Lakini ulisema asiyefanya kazi na asile, na mimi nimeomba kazi. Ikifika tarehe 30 sina kazi, na mambo mbele yangu matatu kama sio mawili. La kwanza, nitaacha kuwa Kuamini kama wewe ni Mungu. Nitaacha kuamini kama wewe unajibu maombi. Kitu cha tatu, nitaacha kabisa kwenda kanisani. Ila ukinibariki, niliweka pia nadhiri, Mungu nitakutumikia. Mshahara wangu wa pili nitautoa wote kama sadaka, kama limbuko. Mshahara wangu wa tatu nitautoa kwa wazazi wangu ambao ni watumishi wa Mungu waliokuwa wakiomba na mimi na kulia. Niliweka hiyo nadhiri. Nikaendelea, nikafunga, nikaendelea kama kawaida. Ilivyofika tarehe 30 nikamaliza, nikamshukuru Mungu. Tarehe 1 asubuhi kazi ilinifuata nyumbani. Piga kelele kwa Yesu. Ongeza shangwe kwa Yesu. Kazi ilinifuata nyumbani, sio kitu cha kuamini rahisi, lakini nakwambia ndio mimi ndio Pendo na ndio kazi ilinifuata nyumbani. Kwa muda mrefu sana sehemu mbalimbali ambako niliandika barua, kuna sehemu ambako niliandika kwenye ile CV simu namba na location ya sehemu ambako ninakaa. Sikuwa na simu kwa wakati huo, lakini nitumia simu ya dada yangu na hakuwa anapatikana. Kwa hiyo location ile iliwasaidia wale watu kunitafuta. Mungu akafanya njia pasipo njia, kama alivyofanya kwa wana wa Israeli, alifanya kwangu pia. Haleluya! Aliyofanya kwangu atafanya kwako, kama ukigundua kitu gani na haki yako ya msingi mbele za Mungu, lakini kupitia nguvu ya msalaba majibu yote yanapatikana. Haleluya! Ilitumwa gari na ikumbuka kabisa, ilikuwa Nissan nzuri. Wiki hizo inazunguka maeneo ambayo walisuspect mimi nilikuwa nakaa. Wanauliza kuna dada anaitwa fulani bin fulani, tunamtafuta. Wengine wanasema hatumjui. Siku ya mwisho yule dereva ambayo alisema kwa bosi wake, bosi, nimechoka kumtafuta huyu dada, hivi kwani hamna mtu mwingine mkaweza tu kumuita? Kwani hamna barua nyingi the boss? Iteni watu wengine, huyu mtu mimi hapatikani. Siku ya mwisho ya kunitafuta mimi alienda kugonga nyumba ambayo kuna dada nilisoma naye. Bwana, kuna mtu anaitwa fulani bin fulani, alisoma sekondari fulani, akaenda chuo sehemu fulani, mnamfahamu maeneo haya? Kwa sababu huyo classmate wangu, twende nikupeleke nyumbani. Wakaja kuja nyumbani, mimi nilikuwa nimezoea asubuhi, hata kama siendi popote, naoga na kaa smart, nafanya kazi zangu. Kwa hiyo nasikia mtu anapiga hodi, wakasema tunamtafuta Pendo Msegu. Nikastuka, huyu anayetafuta mbona sijawahi kumjua? Nilisahau nilivyoongea na Mungu na kuweka maombi ya deadline. Nikamuuliza, unamjua? Akasema simjui, lakini nimekuja kwa maelekezo. Kwani maana niliogopa asije akanitia pingu, labda kuna nini sijui, nikata sielewi elewi. Alivyoeleza kwamba huyu mtu namtafuta kwa wiki 2, anatafutwa, akafanya interview ya kazi. Nikasema mimi hapa upesi upesi. Akaniambia panda kwenye gari twende, kwa sababu nilishaoga niko vizuri, sikuuliza maswali. Kulikuwa na mtoto mdogo wa dadangu nilimwacha kwa jirani faster. Nikamwambia twende ofisini kwa dada kwanza, nikamwambie. Tukaenda, afu akanipeleka, akaniambia yani kwa jinsi nilivyokutafuta, yani wewe hii kazi ya kwako. Cha msingi kuwa na ujasiri kwenye interview, hii kazi ya kwako umepata. Simshangilie Bwana Yesu basi. Ambaye amefanya kwangu anaweza akafanya kwa mtu mwingine tu. Haleluya. Nimeenda, wamenifanyia assessment dakika 10 tu, wakajiridhisha. Sasa mimi nikaa sielewi, naendelea tu kufanya kazi ambayo nimetakiwa nifanye kwenye kompyuta, kwa sababu najua bado usaili unaendelea. Wanaambia achilia kunywa chai dada, naambia sina njaa. Naogopa nikiondoka kwenye chai labda nitakosea, nikose kazi, sina njaa. Dada nyanyuka hata unyooshe nyooshe miguu, ambia wala sijachoka. Yaani hamu ya kazi ilivyokuwepo. Haleluya. Baadaye naambiwa uko kazini, nenda kwa afisa utumishi ukasaini mkataba wako. Kitu ambacho kilitoka mdomoni bila kujizuia na machozi, nilisema tu siamini. Niliposema hivyo nikalia. Kwa hiyo nikawatengenezea kawimbo pale kazini. Wakiniona tu siamini. Wakiniona tu Haleluya! Yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Ukiamini Yesu anafanya. Haleluya! Simama kwa miguu yako.